Maombi ya kuombea madhabahu za uchumi. Kila mmoja anajua siri ya mafanikio yake. Kila mmoja anajua chanzo cha mapato yake. Lakini wewe unayemwamini Mungu, tambua ya kwamba chanzo cha mafanikio yako na mapato yako ni Mungu. Soma pamoja nami kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 17 na 18. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Neno la Mungu linasema Mungu ndiye anayetupa nguvu ya kupata utajiri. Mungu ndiye anayetupa nguvu ya kufanikiwa. Na kama unamtumaini Mungu katika kazi yako, basi nguvu ya Mungu inaweza kulinda uchumi wako, inaweza kulinda kazi yako, na jambo lolote ambalo limetokana na Mungu, shetani hawezi kuliharibu. Jambo lolote ambalo limetokana na Mungu, yani ni baraka za kimungu, shetani hawezi kuziharibu. Nataka nikwambie kitu hichi, baraka sio pesa, lakini baraka zinaweza zikafungua milango ya pesa. Unapofanya jambo jema kwa mtu na akasema Mungu akubariki, unaweza kuona ni kitu cha kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho kinaleta nguvu ya kupata utajiri, ya kufanikiwa, ya kulindwa katika uchumi. Kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 22, baraka ya Bwana utajirisha, wala haichanganyi huzuni nayo. Kwa maana hiyo, Mungu anapoachilia baraka kwako, ni rahisi kufanikiwa katika kazi za mikono yako, ni rahisi kufanikiwa katika uchumi wako, ni rahisi kupenya katika uchumi wako. Na Biblia inasema kwamba Mungu anapoachilia milango ya fedha, milango ya uchumi ikikaa vizuri, marafiki wanaongezeka. Ni Mithali ile sura ya 19 mstari wa 4, utajiri huongeza wingi wa marafiki. Utajiri huongeza wingi wa marafiki, bali maskini hutengwa na rafiki yake. Kataro ya umasikini, kataro ya umasikini. Ukiwa masikini na muhitaji kila siku, ukirudi nyuma kiuchumi, hata wale wa karibu yako wataona wewe huna maana. Wakati mwingine unaweza ukaongea pointi ya maana kabisa, lakini kwa sababu huna nguvu ya uchumi, wanaona kama maneno unayoongea hayana nguvu yoyote. Leo tunamuomba Mungu afungue malango ya uchumi, afungue malango ya fedha, baraka zetu ambazo zimefichwa huko gizani kama hazina. Mungu afanye njia mahali pasipokuwa na njia ziweze kukufikia kwa jina la Yesu.
Mu maombi, mu maombi, mu maombi.
Karibu tuingie kwenye maombi sasa. Tunapoombea uchumi, tunaombea malango matatu. Lango la kwanza ni lango la mikono, lango la pili ni lango la miguu, lango la tatu ni lango la kibali. Hivi vitu vinahusika katika uchumi. Tunapoongelea uchumi, hatuwezi kuacha hivi vitu vitatu kiroho. Mikono inawakilisha umiliki, inawakilisha kukamata, inawakilisha kushika na kufanya ile kazi. Miguu inawakilisha wepesi na connection. Namaanisha kwamba ukiombea miguu yako unaombea wepesi wa kwako binafsi, lakini pia wepesi wa wateja kama unafanya biashara kukufata. Kama ni bosi wako, ni ule wepesi wa kuona kwamba wewe unafanya kazi kwa wepesi, lakini pia connection kubwa ya kupata kazi, connection kubwa ya mtandao wa watu, lakini pia na kuaminiwa. Ukiwa mwepesi unaaminiwa, watu wengi wanaamini kwamba utendaji kazi wako uko sawa sawa. Kitu cha tatu ni kibali. Kibali kibiblia kwa lugha nyepesi ambayo unaweza kanielewa ni kama nyota. Tunasikia kwamba mtu huyu ana nyota, yani ni ile hali ya kung'aa, kuwa tofauti na watu wengine. Unaweza kuwa unafanya biashara na wengine unaongozana nao, lakini kitu ambacho kinaweza kikamvuta mtu, wote bidhaa ni ile ile, bei ni ile ile, lakini kibali kinaweza kikafanya mtu akufate wewe akawaacha wengine. Hata kama wote wanatoa huduma, lakini kuna kitu kinaitwa kibali. Kibali kikiwa kimekaa sawa sawa, basi malango ya uchumi na madhabahu za kiuchumi zinakuwa ziko sawa. Hata kama mmeenda kufanyiwa interview mahali, kibali ndio kinaonyesha utofauti kati ya wewe na watu wengine. Na kuombea kwa jina la Yesu, lango la kibali lifunguliwe. Mungu abariki kazi ya mikono yako, Mungu abariki miguu yako, Mungu akutetee kwa jina la Yesu. Basi wakati naendelea kukuombea, wakati naomba uendelea kuambatanisha mikono, gusa kichwa na unagusa miguu. Kwa maana hiyo unaigusa mikono, unagusa kichwa kama kibali, na unagusa lango la miguu kwa ule ufafanuzi ambao nimeutoa. Bwana Mungu, najiunganisha na mtu huyu mahali alipo. Wewe ni Mungu unayesikia maombi. Mara zote Bwana nimeona ukitenda mambo makubwa. Ninaomba Bwana kwa ajili ya uchumi wa mtu huyu. Nakataa kila madhabahu ya giza ambayo inasimama kinyume na mapenzi yako. Ninafungua lango la kibali, nafungua lango la kibali cha mtu huyu akafanyikiwe katika uchumi. Kila roho za mikosi Toweka kwa jina la Yesu. Navunja kila madhabahu za giza, roho za kukataliwa, roho za kucheleweshwa katika uchumi, katika kazi. Mwingine yuko ofisini, Bwana, kibali cha ofisi na kiombea kikafanyikiwe. Na kataa kila maadui wanaotumia uchawi na uganga ili kushindana naye. Navunja hizo roho za giza kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye hiyo biashara yako ninakuombea neema Bwana ikutane na wewe. Mungu afungue malango ya wateja. Naombea hiyo miguu kwa jina la Yesu. Nafungua malango ya miguu, wateja wakakukimbilie, wateja wakakufuate, haijalishi uko wapi, kutana nao kwa jina la Yesu, kutana nao kwa jina la Yesu. Hiyo connection na hiyo network naifungua katika jina la Yesu. Kila malango ya giza yanayosimama kinyume na mapenzi ya Mungu juu yako yaharibiwe kwa jina la Yesu, yaharibiwe kwa jina la Yesu. Wanaotumia uchawi na uganga wasikupate, wasikuguse. Naiombea hiyo kazi yako, naombea hizo fedha zako, naombea hiyo kampuni, naombea hapo mnapofanya kazi. Mungu akutetee, Mungu akulinde. Kwa bosi wako pokea kibali, pokea kibali, pokea kuaminika, pokea kutambulika katika jina la Yesu. Malango ya fedha, malango ya uchumi yafunguke, malango ya fedha, malango ya uchumi yafunguke. Pokea kwa jina la Yesu, pokea wepesi wa mafanikio, pokea baraka za kimungu, pokea baraka za kimungu na kufungua kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu alichukua nyayo zako, alichukua mikono yako, alichukua nyota yako, nasema moto kwa jina la Yesu, natuma moto kwa jina la Yesu. Zizo madhabahu ziharibiwe, zipigwe kwa jina la Yesu. Natamka baraka juu yako kila mahali ulipotamka laana, nafuta roho ya laana, natamka baraka, milango ya fedha ifunguliwe. Huko nakoenda kufanya interview, pokea kibali kwa jina la Yesu. Jina lako likatambulike, jina lako likaonekane katika jina la Yesu Kristo. Kama walipanga kukufuta, walipanga wakunyime hiyo tenda, pokea kibali cha hiyo tenda, nenda kafanyikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Nenda kapokee kibali kwa jina la Yesu Kristo. Tunafungua milango ya wateja, tunafungua wepesi wa wateja. Kama walikamatiwa, walizikwa, walifichwa, na wafungua kwa jina la Yesu. Pokea nuru kwenye kazi yako, pokea nuru kwenye mashamba yako, pokea nuru kwenye mifugo yako, pokea nuru kwenye mazao yako, pokea nuru kwenye kile unaolifanya katika jina la Yesu Kristo. Uwe umeajiliwa ndani ya nchi au nje ya nchi au mahali popote, Mungu akutane na wewe huko huko. Mungu akupe kibali. Naombea nyota yako, naombea kibali chako, naombea kibali chako, naombea mikono yako. Pokea wepesi kwenye kazi ya mikono, pokea wepesi kwenye kazi ya mikono. Uwe ni fundi, uwe unafanya chochote, uwe unajituma kwa chochote, Mungu akutetee kwa chochote unachokiuza, chochote unachokifanya. Mungu akutetee kazi unayoitafuta, Mungu akufanyie wepesi katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Ninakutamkia baraka za kimungu ziwe juu yako, utaenda kuona wepesi na mafanikio kwa namna ya ajabu. Wacha nikwambie, maombi ni siri kubwa ambayo inaweza kukuletea mabadiliko katika uchumi wako. Wengine wanatumia nguvu za giza, haya mambo yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Sisi tunatumia nguvu ya nuru katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, Mungu abariki kazi ya mikono yako, nenda kafanyikiwe. Pokea wepesi, pokea connection, pokea maajabu ya kiuchumi. Kama kuna kiwango ulikuwa hujawahi kumiliki, kwa maombi haya nenda kamiliki. Amini imekuwa katika jina la Yesu. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia katika maombi hayo. Unaweza ukatamani uendelee kuwasiliana nami kwa namba WhatsApp. Wasiliana nami kwa namba hiyo inaonekana kwenye skrini yako. Namba hiyo ya Tanzania inaonekana kwenye skrini yako. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri. Tembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Godwin Ndelwa au Pastor Godwin Ndelwa. Utakutana nami na mahubiri na mafundisho ninayoyatoa kila siku. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.